Yes, haleluya mtu wa Mungu. Nitazama na kuja sasa kwa wakati mwingine tena, nataka niongee machache kwa ndugu zetu hawa Waimbaji wa nyimbo za Injili. Nataka niongee mambo ambayo ni mashauri ambayo najua ninyi waimbaji ni kioo cha jamii, ni watu ambao kazi ya kioo ni kujiangalia, kama niko namna gani na nafananiana na ninavyotakiwa niwe ama hapana, nirekebishe mahali. Kwa hiyo waimbaji ndio kioo cha jamii, ndio watu ambao inatakiwa muwe mfano wa kuigwa kwa kila tendo lililo jema, yaani kwa jambo lolote. Mwimbaji inatakiwa uwe mfano wa kuigwa kwa kila jambo lililo jema. Wewe hapo ndiye unatakiwa mfano. Haya ni mashauri machache ambayo naweza nikawapeni, ambayo najua kuna wawili watatu ambao yataweza kuwasaidia, lakini nje na ambao si waimbaji, lakini pia nje na hao kuna walokole na nje na hapo, yoyote mtu anaweza akasaidika. Biblia ndio kitabu ambacho ndio ramani yetu, ndio ramani, ndio kibao elekezi ambacho kinasema mtu apite wapi. Akipita kwengineko huyo hawezi akafika salama. Mwimbaji inatakiwa uwe mfano, uwe mfano wa kuigwa kwa jambo jema, kwa mambo mema. Lakini pia mwimbaji inatakiwa uwe ni mtu ambaye utatumia hiyo sanaa kufikisha jumbe kwa jamii. Kama mahala panahitaji kukosolewa, basi uwe ni kiumbe ambaye utafanikisha, utafanya hayo. Mahali panapohitaji pongezi, basi uwe ni kiumbe ama uwe ni mtu ambaye utafanya hayo, lakini ndani ya hizo pongezi, ndani kuwe na maelekezo fulani ambayo yanatakiwa yawe mtu wa aina yoyote akiasikia ajue kabisa inatakiwa nipite hapa, inatakiwa nipite hapa ili nisikutane, ili nisipite kwingineko nikakutana na yale. Ngoja nisome, onyeshe mahali fulani hapa. Biblia ndo kitabu ambacho elekezi. Isaya 58 mstari wa kwanza anasemaje? Anasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Huku mbele utasema ni nyumba ya Yakobo. Tuishie hapa, uwahubirie watu wangu kosa lao. Utumie hiyo sanaa kufikisha jumbe kwa jamii kwa njia ya kwanza, kwa njia ya mahali panapohitaji kukosoa basi kosoa, panapohitaji kukemea hapo kemea kwa nguvu, panapohitaji kukaripia hapo karipia, lakini panapohitaji kupongezwa basi pongeza pasipo unafiki wowote. Kwa kipande kikubwa kukosoana, kuonyana, kukemeana, kukaripiana ndio utu, ndio ubinadamu ambao kibao elekezi Biblia imeelekeza mtu awe wa namna hiyo, mtu awe wa picha hiyo.
ili asije akajiingiza ndani ya unafiki. Lakini pia Ezekieli 3:17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili tokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nikimwambia mtu mwovu, hakika utakufa, na wewe usimpe maonyo wala kusema na mtu huyo mwovu, ili kusudi aache njia yake mbaya na kuiokoa roho yake, mtu yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Biblia ndo kitabu elekezi, ndio ramani, ndio kibao elekezi. Sema nimekuweka kuwa mlinzi. Kazi ya mlinzi inajulikana, kazi ya mlinzi inajulikana. Mahali atakapoona mwizi fulani lazima atapiga kelele, atapaza sauti, ataongea kwa namna yoyote, atatumia chochote ili mradi kufikisha taarifa, ili taarifa ifike kwa kila aliyepo karibu mahali hapo ama aliyepo mbali na maeneo yaliyopo hapo. Lengo la kuongea yote haya ni nini? Ni kuambia waimbaji ndio kioo cha jamii ambao mnapaswa, mnatakiwa muwe mfano wa kuigwa, sio watu waseme hapana, hapana, niwe kama siwezi nikawa kama yule mimi, yule mwimbaji hapana, akafanya haya 1 2 3, 1 2 3. Hiyo natolea tu ni kwa waimbaji, lakini ni kwa watu wote, lakini mfano kwa waimbaji kwa sababu ndio watu ambao wanasikilizwa na wengi na wanatazamwa na watu wengi wa aina zote. Ndio maana nasema uwe kioo cha jamii. Mahali panapohitaji ukemee, mahali panapohitaji ukosoe, basi tumia hicho kufanya hayo, kufikisha hayo, lakini usitumie ulichonacho kubaki kwenye kufariji tu. Hapana, hapana. Kuna mahali panapohitaji ndio kufariji, kushauri, lakini kuna mahali panapohitaji kukosoa, kukemea, kuonya, kupanga. Nadhani nitakuja kwa wakati mwingine tena, niishie hapa. Asante kwa kunisikiliza. Neema ya Kristo iwe pamoja nani nyote. Amen.